Naitwa Ildefonse Ndemela, kamishina wa ardhi msaidizi mkoa wa Ruvuma. Ni kweli mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa ametoa maelekezo kwamba wataalamu waende kwa wananchi. Maelekezo haya tumeyachukua, lakini kabla ya maelekezo tulishaanza. Mimi binafsi nishatembelea halmashauri zote kwa lengo tu la kusikiliza kero za wananchi. Wananchi wetu wana kero mbalimbali ambazo zingine ukiwasikiliza wala sio kero, ni kwamba mtu anakuwa hajui tu haki zake, kimweleweshwa anaelewa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa kuanzia kila wilaya, kila halmashauri ina daftari la kurejista migogoro. Hata kwenye kikao hiki kuna ajenda inayohusu migogoro na kupokea taarifa ya kila halmashauri na kuangalia kwenye jedwali lao au kwenye rejista yao ya migogoro, wamepokea migogoro mingapi, kwa kipindi gani, wametatua mingapi, mingapi inaendelea, mingapi imeshindikana ambayo inahitaji intervention ya mkoa au wizara. Kwa hiyo hiki ni kikao cha kawaida ambacho kimo kwenye utaratibu wetu, lakini lengo kuu ni kutathmini pale ambapo yale ambayo yalipangwa kutekelezwa kwa mwaka huu na sasa tuko nusu, tumefikia wapi, na kuangalia sasa kwamba kama kuna halmashauri ambazo ziko chini sana, tupate taarifa kwa nini hawajafikia hata nusu ya malengo yao, ili tuweze kuwasaidia, lakini pia kujifunza kwa wale ambao wamefanya vizuri. Kwa inawezekana wengine wamefanya vizuri, wako zaidi ya 60%. Kwa hiyo tunajifunza ili halmashauri zingine pia ziweze kutumia hiyo mbinu ambayo imetumika kwa hiyo halmashauri iliyofanya vizuri. Tutegemee output nzuri. Tegemea output nzuri kwa sababu tunapeana mikakati yenye deadline kwamba hadi kufikia muda fulani kila halmashauri iwe imefikia kiasi fulani. Na kwa mwaka huu ni maelekezo pia ya wizara kwamba tutatoa motisha kwa mtu aliyefanya vizuri, lakini pia hata aliyefanya vibaya naye na motisha wake. Lakini kwa ujumla wake manispaa ambazo zimefanya, halmashauri ambazo zimefanya vizuri ni manispaa ikiongoza, ikifuatiwa na halmashauri ya mji wa Mbinga. Lakini pia zipo halmashauri zingine ambazo hazijafanya vizuri sana. Kwa mfano Namtumbo, lakini inawezekana pia sio kwamba hawajafanya vizuri kwa sababu wataalamu ni wazembe, inategemea pia na nature ya eneo. Madaba nakuta na yenyewe sio vizuri sana, Mbinga DC. Sasa hizo zote ni halmashauri ambazo ziko vijijini na zilizofanya vizuri sehemu kubwa ya wananchi wake wako mjini. Kwa hiyo hiyo pia inachangia. Wanakijiji wengi ni wakulima, kumwambia aliyetafute ardhi za miliki apate hati, wakati mwingine inahitaji jitihada ya ziada ili kuweza kumwelewesha.